Rahmatan lilalamin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani tumwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya mulakhas ahkam aljanaiz. Jana tulizungumzia mambo ambayo yanamsaidia mayit baada ya kufariki kwake, akiondoka katika dunia. Tumesema kuna mambo hata kama wewe umekufa, lakini thawabu yake inakuwa ni yenye kuendelea baada ya wewe kufariki pia. Ya kwanza tukasema ni addu'a lilmayit, kumwombea dua huyu aliyefariki, hiyo dua inamsaidia baada ya kufa kwake. As-sadaqatu 'anil mayyit, na kumtolea sadaqa huyu mayiti wako ambaye amekufa. Ya tatu tukasema alhajju wal umratu 'anil mayyit, yani kumfanyia hija ama umra mayit ambaye amefariki. Ya nne leo ambaye tutatuzungumzia ni as-siyamu 'anil mayyiti in nadhara wa lam yafi, kumfungia, kufunga saum kwa niaba ya huyu ambaye amefariki ikiwa ameweka nadhiri, akaweka nadhiri ya kwamba atafunga akipata kitu fulani na hakutekeleza hiyo nadhiri, basi unaweza ukafunga kwa niaba yake. Au istataa sauma alqada'i wa lam yasumhu, ama akaweza kufunga saum ambaye anadaiwa lakini hakuweza, alikuwa na time ya kufunga lakini hakufunga mpaka akafariki. Pia vile vile pamoja na ya kwamba hii ya saum maulama wako na khilafu ndani yake, lakini wengine pia wanasema kama Sheikh mwenye kitabu, yani hata kama ni saum ya faradhi, ikiwa yeye ameshindwa kufunga, amefariki kabla kufunga, basi unaweza funga kwa niaba yake. Na dalili ni hadith ambayo inapatikana katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote ambaye atafariki ikiwa anadaiwa saumu, amefariki kwa ile hali ya kwamba akona saumu bado hajafunga, sama anhu waliyuhu, basi walii wake, mtu wake wa karibu ambaye ndo atakuwa ni mwenye kufunga, mwenye kumfungia. Na hadithi nyingine pia vile vile ambayo inapatikana Sahih Bukhari na Muslim, min hadithi Ibn Abbas qala jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat ya Rasulullah, kumwambia ewe Mtume, inna ummi matat wa alaiha sawmu nadhrin, hakika mama yangu amefariki na juu yake kuna saumu ya nadhiri, afa asumu anha, je niweza kufunga kwa niaba yake? Qala araiti law kana ala ummiki daynin faqadaytihi akana yuaddi dhalika anha? Qalat na'am. Qala fasumi an ummiki. Huyu mwanamke anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mamangu amefariki kwa ile hali ya kwamba anadaiwa somu ya nadhiri, naweza kumfungia hiyo somu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kias na kumwambia, je, akiwa anadaiwa deni mali ukamlipa hiyo deni kwa niaba yake, je, inafaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu kwa swali, yeye akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fasumi an ummiki, mfunga kwa niaba ya mama yako. Na hadithi nyingine ni hadith Buraida, bainama ana jalisun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buraida anasema wakati pindi nilipokuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke alimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inni tasaddaqtu ala ummi bijariyatin wa innaha matat qala wajaba ajruki wa radduha alayka almirath. Yani kuna mwanamke ambaye ni kijakazi alimpatia mama yake na mamake akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umepata ujira na huyu mwanamke ambaye amefariki, mamako amefariki, lakini huyu mwanamke atakuwa ni kama mirathi, yani umemrithi mamako tena. Qalat ya Rasulullah innahu kana alaiha sawmu shahri, huyu mamangu anadaiwa saumu ya mwezi mzima. Afa asumu anha, je naweza funga kwa niaba yake? Qala fasumi anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia funga kwa niaba ya mama yako. Kwa hivyo ya nne ni kumfungia mayit, yani jambo la nne ambaye inaweza msaidia mayit baada ya yeye kufariki ni kufunga kwa niaba yake. Ya tano, qada'u daini 'anil mayyiti min ayi shakhsin waliyan kana au ghaira waliyin au ghairi dhalika, yani kumlipia deni. Mfano mtu amefariki lakini anadaiwa deni, ukilipa hiyo deni basi inakuwa ni yenye kufaa na inapita.
Yani anadaiwa, wao ukamsaidia kulipa. Akasema ni aye shakhsin, awe ni mtu yoyote, sio lazima akuwe mtoto wake ama baba yake, mtu yoyote tu, Muislamu yoyote akimtolea akamlipia hiyo deni inapita, inakuwa sawa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, min ba'di wasiyatin yusa biha au dain. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia aya ya mirath, aya ya faraid, akataja kabla hata hajataja namna ya hiyo mali inagawanywa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza na wasia. Watu watekeleze wasia kwanza, walipe kama kuna wasia mayit ametoa kabla hajafariki, kutoka maana na ile mali yake inatolewa hiyo wasia, na yusi biha au dain, ama deni, unalipa deni hata kabla hujaanza kugawa hiyo mali kwa hawa ambayo wanafaa kurithi hiyo mali, kwanza unafaa kutoa deni. Na hadithi nyingine min hadithi Salama ibn al-Akwa fihi qala Abu Qatada salli alayhi ya Rasul Allah. Pia vile vile katika hadithi ya ambayo ni maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kwa jeneza fulani, akasikia ya kwamba huyu mtu anadaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Qatada, salli alayhi, msalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumsalia deni kwa sababu ya umuhimu wake. Wa alayya dainu, yani Abu Qatada akasema, yani basi Mtume sallallahu alaihi wasallam msalie, hiyo deni iko juu yako, iko juu yangu. Abu Qatada akasema mimi nitalipa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam msalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia salatul janaiza. Kwa hivyo jambo la nne ni kumlipia deni. Ya sita, qada'u daini, qada'u nadhari anil mayyit. Ikiwa kama kuna nadhara ameweka, iwe ni ya saum, iwe ni ya kitu yoyote, iwe ni ya sadaka, ya kutoa sadaka, lakini hakutoa sadaka mpaka akafariki, hiyo nadhiri pia unamtekelezea. Yani an Sa'd ibn Abi Ubada al-Ansari istafta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi nadharin kana ala ummihi fatufiyat ummuhu qabla an taqdiha faaftahu an yaqdi anha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kuna mtu amefariki na anadaiwa nadhri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi hiyo nadhri itekelezwe na mtu ambaye atapatikana baada yake. Jambo la saba ni ma khalafahu almayitu min atharin saliha wa sadaqatin jariya. Jambo la saba ambaye inamfaa mayit baada ya kuondoka katika dunia ni chochote ambaye yeye ameliacha baada ya kufariki kwake, athari nzuri au sadaka ambaye ni yenye kuendelea. Amechimba kisima, akajenga msikiti, akajenga madrasa, akanunua mashaf akaweka msikitini. Hizo zote ni athar salih ambaye itaendelea baada ya kufariki kwake. Na hadithi ni ile ambayo tumetaja pia vile vile jana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala idha ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathatin, pindi mwanadamu anapofariki matendo yake yote yatakuwa ni yenye kukatika isipokuwa mambo matatu. Yani kwa sababu ad-dunya kama tulivyosema ni daru amal, yani ndio sehemu ya kufanya ibada. Ukifariki ibada yako imekatika, isipokuwa hizi ibada tatu zitakuwa ni yenye kuendelea. Ya kwanza ni nini? Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea ambaye haikatiki, yani manufaa yake bado inaendelea, kama kisima, kujenga msikiti, madrasa, au ilmin yuntafa'u bihi, ama ukafundisha elimu, hiyo elimu inafaidisha watu. Umefundisha mtu, huyu mtu kadri anaposoma hiyo Qur'an, wewe pia unapata thawabu ukiwa katika kaburi. Yeye pia anafundisha mwingine, yeye pia yule mwingine pia anafundisha, hivyo hivyo inaendelea elimu yenye manufaa. Ya tatu ni waladin salihin yad'u lahu, yani mtoto ambaye ni mwema ambaye anamwombea mzazi wake baada ya kuondoka kwake. Kama tulivyosema jana pia, mtu ananyanyuliwa daraja anapokuwa katika pepo, anapokuwa katika kaburi, anaonyesha ya kwamba daraja yake imepanda. Anauliza, kwa nini daraja yangu imepanda? Fayuqalu lahu biistighfari waladika laka, yani kwa ile istighfar ambaye anakufanyia mtoto wako kule dunia, yani wewe unapandishwa cheo. Hizi ni katika mambo ambayo yanamsaidia mtu baada ya kufariki na thawabu yake kuendelea. Na katika Sahihi Muslim an Jarir al-Bajali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Na ukiweka kitu chochote katika hii dunia, ukaweka halakat katika msikiti ambaye inasoma Qur'an kila wakati, Wewe umeanzisha tu lakini ukaondoka, pamoja na ya kwamba wewe husimamii halaka ya Qur'an, basi thawabu yake itakuwa ni yenye kuendelea baada ya kufariki. Pia vile vile, yani ukiweka jambo ambaye ni mbaya ya maasi ukaondoka, madhambi yake itakuwa juu yako na itakuwa ni yenye kuendelea baada ya kufariki kwake. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie matendo yetu yote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liwalidi walidina wa limashayikhina wa liman lahu haqqun alayna wa lilmuslimina wal muslimat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.